Kuchwa katika chaneli hii. This time tuko na dada Tifa hapa, mama mwenyewe bwana, wakali wa mji hawa ambao hawaishiwi vituko, hawaishiwi ishu mbalimbali kuweza kutokea hapa mjini bwana. Tumekuja hapa, tuna jambo fulani ambalo tumeweza kutrendishiwa huko na tunataka tuweze kuzungumza naye hapa. Nikuombe tuwe pamoja mpaka mwisho. Dada Tifa, mambo vipi?
Poa.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri angalau.
Si habari za mwaka 2023 bwana.
Na kama unavyoniona tupo tumezipokea.
Okay, sawa bwana. Tifa, unajua hii dunia bwana haina siri. Umetuficha we. Kumbe nasikia mko wawili afu usemi.
Nimewaficha nini?
Tuambii bwana, kumbe mko wawili.
Yaani tupo wawili vipi? Yaani mume wangu ana mwanamke mwingine, tupo wawili vipi? Yaani sijakuelewa.
Amna, yani wawili yani. Nasikia bwana mjamzito.
Ah. Namshukuru Mungu.
Ya miezi mingapi?
Sasa hiyo miezi jamani, hadi miezi nikutajie. Hamna ila ninayo mimba.
Ni nani? Hasani yule wa mwanzo au Alex?
Asante tena wa nini hapa? Ni Alex mume wangu wa sasa hivi.
You never know bwana. Ndio maana nikauliza Hasani bwana. Si unajua tena.
Asante nishamzalia mwanae nimemwachia sasa hivi zamu ya Alex.
Okay, sawa. Vipi? Na ulifikiriaje kwanza kuingia katika hali hiyo, na unajua kabisa familia ile ya Alex wana mauchawi uchawi mengi yani?
Kusema ukweli, mpaka mimi nafikia hadi hatua ya kufunga ndoa na mume wangu, mimi sikujua kama familia yao ina mambo ya kichawi. Yaani nimekuja kugundua baada ya mimi kuingia tayari kwenye hii familia. Na nimekuja kugundua vipi?
Yes.
Baada ya chokochoko za mama mkwe. Yaani tangia nimeingia kwenye hii familia sina amani, sina raha yoyote. Yaani ile zile raha nimezipata mwanzo tu. Lakini baada ya mume wangu kusafiri kwa kweli kuja kuwa ni matatizo, matatizo. Mume wangu alisafiri mara ya kwanza akarudi. Huwa watu wanaosafiri na magari wanaenda mbali, wakirudi wanaleta zawadi kama mnavyojua.
Yes.
Sasa yule mama alishazoea zile zawadi huwa zinamfikia yeye zote. Sasa hivi mimi nipo pale, lazima zawadi zifikie kwangu, mimi nifanye kugawanya.
Yes.
Yule mama kumbe kile kitendo yeye hakipendi, kinamkera.
Kinamkera.
Tangia hapo ukijumlisha na mauzauza yake aliyokuwa nayo, basi ndo akapitia hapo kunikomesha, ndo kunipa maradhi yale nilokuwa naumwa.
Okay. Sawa sawa. Kakupa yale maradhi na mpaka sasa hivi unaumwa. Vipi? Tuzungumzie hii hali, mumeo Alex ana taarifa au bado hujamjulisha?
Kusema ukweli mume wangu nimemjulisha kwa sababu sasa hivi mambo ya mtandao, hata mtu akiwa wapi mnawasiliana. Nilimpigia simu WhatsApp tukaongea, na wakati naumwa kama anavyodai yeye, kwa sababu mtu hawezi kukunyima, mtu anaweza akakunyima ugali lakini sio maneno.
Sio maneno ndio.
Maneno ya mama mkwe anayoyaongea kwa watu mimi nimeshayasikia.
Okay, sawa sawa.
Yaani nayasikia tena tena, anaongea kauli za kishujaa ambazo mimi zinaniumiza na kunikera. Siwezi kupendezwa nazo.
Okay, nakuelewa vizuri.
Kweli mimi naonekana Latifa kila kunapokucha mimi ni mtu wa makelele, maugomvi, kwenye ndoa mimi sikai, sifanyi nini, sipendi ni watu waishi kwa kunikariri namna hiyo, sipendi. Ila kwa kuwa inatokea basi itabidi. Kwa hiyo ina maana ndugu mwandishi, ina maana mtu akutie vidole vya macho kwa sababu wewe umeshaonekana ni mkorofi, basi usimjibu. Mimi hilo kwa kweli limenishinda.
Okay, sawa.
Tifa mimi limenishinda.
Okay. Okay, sawa. Okay, vipi wakati upo hivi katika hali hii ya ujauzito na ukipita mtaani mnakutana na ex wako Hasani, yeye akikuona katika hali hiyo anasemaje?
Kusema kweli mimi kunakokaa na kule anapokaa Hasani kuna umbali kidogo. Nilihama kabisa maeneo yale. Kwa hiyo yani kusema nimekutana naye hivi karibuni, sijakutana naye na muda mrefu sana.
Okay, sawa sawa.
Kwa taarifa zake sina.
Hujapata hata kumpigia pigia simu tu labda hata mara moja moja, walau hata ka message tu, hata ukosee tu bwana?
Hapana kwa kweli. Sababu na ndoa yangu mpya, yeye tena wa nini? Nitakuwa tena mwali kigego. Yaani mtu wa kuhangaika hangaika, situlii kwenye ndoa yangu. Mimi wa nini? Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Na huku ambako uliko sasa hivi, naona kabisa kinachofanyika sasa hivi katika familia hii ni kile kile kilichokuwa kikifanyika katika familia ya Hassan. Vipi?
Kuna shida gani hapa? Yaani unatoka katika familia ya Wanga unaingia katika familia ya Wanga. Kuna shida gani hapa?
Yaani ndio maana nasema hivi, nimechoka. Yaani kule nilikotoka sitaki nirudi tena. Nilikotoka nilipitia matatizo makubwa sana ambayo mimi sitamani hata kuyarudia tena. Sasa huku niliko, kusema ukweli nilikuwa nimefika sehemu ya amani kwa sababu mimi na mume wangu tunapendana. Tena tunapendana vibaya mno. Sasa huyu mama mkwe ambaye anataka kuharibu ndoa yangu, kwa sababu siku zote wanaoniharibia mimi ndoa ni mama wakwe.
Mama wako.
Hata kule kwa Hasani mimi na Hasani tulikuwa tunapendana tu. Ila isipokuwa mama mkwe. Sasa mimi, yani mimi Latifa mimi sijajijua kwamba mimi yani nina mkosi gani au nina matatizo gani mpaka kiasi kwamba mimi kila ndoa ninayofika mama mkwe lazima niandame. Yaani nimechoka kwa kweli.
I see.
Na ndio maana mimi nilishindwa kuvumilia nilivyoona haya yametokea, nikaona tu bora niende kule ukweni, nikawaambie tu ukweli kwamba mimi sihitaji, mnirudishe nilikotoka.
Kurudisha ulikotoka ndio.
Nilikotoka ni pagumu mno. Mpaka nimeamua kunawa mikono niwaache na maisha yao. Yalinichosha. Sasa huku nilipoingia nilijua kabisa nimefika sehemu ya kutuliza nafsi yangu, nifanye mambo yangu mengine. Nafika huku tena nakutana nacho tena kile kile nilichokiacha kule. Kwa kweli sitokiruhusu. Safari hii nimesema sitoruhusu.
Pole sana, pole sana kwa haya ambayo yanaendelea kutokea. Pole kwa mara nyingine tena.
Asante, mimi nishapoa.
Na mama yuko wapi labda, maana hatumuoni, sijui yuko wapi.
Mama mkwe wangu au mama yangu mzazi?
Mama mkwe.
Mama mkwe wangu atakuwa kwake kwa sababu hizo ripoti nilizozipata ina maana amesharudi.
Amesharudi.
Ehe, yuko kwake. Na anadai kwamba oh, mimi sijui ni kama mwanae, mimi sina adabu, sijui mimi yeye ananitumia matumizi. Kusema ukweli kama anavyodai kwamba mimi hela ananigaia sijui batuli aniletee. Sio yeye mimi anayenipa matumizi. Mimi nina mume. Kwa nini yeye anipe matumizi na nina mume wangu? Mpaka tunawasiliana kwa njia ya WhatsApp, ina maana mawasiliano kuhusiana na matumizi mimi pia nayapata. Anipe yeye matumizi kivipi yani?
Ase, haya mambo ni magumu sana, haya mambo ni magumu sana. Naomba tumalizie hapa hapa, hapa hapa. Kuhusiana na huyu huyu mume wako. Wakati mnakuja kuchukuana na mnaenda huko katika kuishi katika familia, hajawahi kukupeleka kukutambulisha labda kwa mama yake huyu, mama Alex nazungumzia?
Sio tunachukuana, tumeoana na ndoa juu na harusi juu. So kama ni tumechukuana tu tumekaribishana labda karibu nani tuishi. Hapana. Mimi ni mke halali kabisa wa ndoa kabisa, na cheti cha ndoa ninacho.
Na cheti cha ndoa kabisa.
Hata ukiniambia ningeenda nikutolee nikuonyeshe cheti cha ndoa mimi ninacho. Ni mke halali kabisa wa Alex. Sijakurupuka mimi nikaingia kwenye miji ya watu bila idhini ya watu. Yeye mwenyewe alinipokea kwa mikono miwili. Kumbe alinipokea akiwa na figisu zake. Ashazoea kufukuzisha wakwe zake. Kila mwanamke Alex anoishi naye, yule mama lazima aingilie ndoa kati. Sasa yeye anatakaje mwanae aishije?
Kwamba yeye anaonekana yeye ndo mwenyewe, yani yeye ndo anachukua nafasi ya mwanae.
Yeye ndo tatizo la ndoa za mwanae. Yaani mwanae kila mwanamke labda anayesema labda huyu sasa niishi naye, nifunge naye ndoa, niishi naye awe mke wangu, mama lazima aingie hapo katikati.
Kwa hiyo
Sasa kwangu mimi kagonga mwamba. Aliwafukuza hao hao, sio mimi Latifa.
Saizi kaingia mlango wa kutokea.
Yaani ameingia choo cha kiume. Maana kisema cha kike mwenyewe wa kike, hichi choo cha kiume. Tena choo cha wanajeshi.
Cha bouncer.
Atatafuta mlango wa kutokea. Yaani hapa kaingia mlango ambao sio.
Da. Ase, hamna namna bwana, ndivyo ambavyo mambo yanakuwa haya. Lakini mimi nikuombe tu bwana, upate kutulia tu, relax katika hali hiyo uliyokuwa nayo ili mambo yakwende vizuri, jifungue salama ndipo uanze mambo mengine bwana.
Mimi kujifungua nitajifungua kwa kudra za Mungu. Kama yeye anavyosema, sijui kama yeye sio mchawi kweli, tuite sijui mashehe sijui nini. Kwenye mambo haya ya kichawi Mungu anaingiaje?
Okay, sawa sawa. Nimekuelewa vizuri.
Mungu anaingiaje? Na kama yeye kweli sio mchawi, kwa nini anaongea? Kuna saa anaingia na kutoka. Kuna kauli anazoziongea za kichawi kabisa, mtu hata bila kunini unaziona kabisa. Kujisemea ndugu yangu, mama yule hata nuru ya uso hana.
Nakuelewa vizuri sana, nimekuelewa vizuri sana Latifa. Nataka tuzungumze kitu kimoja hapa, ili wapenzi watazamaji waweze kukielewa vizuri. Ni kwamba tumepata taarifa na tulikuona ukijaribu kwenda kugombana, na tumepata taarifa juu ya mama yako mkwe kwamba ni mchawi.
Nadhani ni kitu ambacho kiko clear kabisa.